Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Deus Kibamba amesema kuwa kuna haja ya sasa kufanya mabadiliko katika sheria ya uchaguzi, huku akitoa rai kuwepo na sheria moja tu ya uchaguzi ambayo itaunganisha uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa upande wake, Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu na yeye ametoa maoni kuhusu hilo.
Kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi na hiyo sheria mpya ni kwamba ukishafanya hivi sasa utafanya malalamiko ya uchaguzi yatapungua sana, kwa sababu chama cha siasa kikiwa kina mgombea wake ambaye kwa mfano anatuhumu kwamba amefanyiwa madhambi na msimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya kata au katika ngazi ya wilaya, basi anaweza kashtaki kwa mkurugenzi mkuu wa tume ya uchaguzi. Kile chama kikishtaki, alafu mkurugenzi mkuu akawa amempendelea yule msimamizi wa uchaguzi katika ngazi hiyo ya chini, basi chama kile cha siasa au mgombea yule wanaweza kuwashitaki hawa management, wakawashitaki kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Yaani kamisheni inakuwa sasa inaweza ikapokea malalamiko ya vyama au wagombea kuhusu utendaji wa management na secretariat ya tume. Huu ndio mtindo wa kisasa, huu ndio mtindo wa kidemokrasia wa kuunda Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyo huru ambayo haitalalamikiwa. Ili kufanya mfumo wetu wa usimamizi wa uchaguzi uweze kuwa mzuri zaidi, ukae sawa, serikali ilisema inapanga kupeleka bungeni mswada wa sheria kwa mara ya kwanza kuanzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na yaliyojadiliwa yalikuwa ni kwamba kwa kuwa serikali imeshafikiria hilo, basi sheria hiyo iitwe sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa hiyo mjadala ulikuwa ni mrefu, lakini niseme tu mapendekezo yangu. Kwa mapendekezo yangu, tume inayohitajika ni tume ambayo inahitajika iwe na maeneo matatu muhimu. La kwanza ni tume ambayo itatengana, itakuwa na utenganifu na ulinganifu, lakini ulinganifu ni kwamba tume yote itakuwa inashughulikia usimamizi wa uchaguzi, lakini utenganifu wake ni kwamba majukumu ya tume hiyo yatakuwa yamegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza litakuwa ni uongozi wa tume. Uongozi wa tume utakuwa ni ile kamisheni ya tume. Kwa sasa hivi hatujawahi kuwa na kitu hicho. Tume ina kamisheni, lakini kamisheni haijawahi kufanya kazi peke yake. Kamisheni ya tume ni wale makamishna. Kwa sasa tuna makamishna 7. Sasa mapendekezo ukiangalia huko mtaani yamekuwa yakisema badala ya makamishna 7 labda wawe 9, ili kuruhusu kuwe na mchanganyiko mzuri unaohusisha wanawake na vijana katika tume hiyo. Kwa hiyo inapendekezwa kuwe na hiyo kamisheni ambayo itakuwa na makamishna, ambao makamishna hao watateuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais huwa anateua kamisheni. Ila ongezeko linalopendekezwa ni kwamba kabla Mheshimiwa Rais hajateua, basi kuwe na kamati ya uajiri wa kamisheni. Kamati hiyo ya uajiri imependekezwa na yenyewe kwamba kuna namna nyingi. Ukiangalia kwa mfano Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya DRC Congo, kuna uwakilishi wa vyama, lakini hapa Tanzania tafiti nyingi zimeonyesha kwamba watu hawapendelei uwakilishi wa vyama kwa sababu wanadhani kwamba vyama vinaweza vikagombania huko kwenye tume. Kwa hivyo wanadhani kwamba wajumbe wa kamisheni, yani wajumbe wa tume, wawe ni wajumbe huru, na kwa hivyo wapatikane kwa kutolewa tangazo, halafu lile tangazo litawafanya wachujwe. Sasa nani atatoa tangazo? Imeonekana inahitajika sheria iunde kamati ya uajiri wa tume ambayo itakuwa ndani yake na jaji mkuu wa Tanzania, jaji mkuu wa Zanzibar kama makamu mwenyekiti, na wajumbe wake kadhaa akiwemo kamishna wa tume ya uajiri serikalini na kadhalika. Kwa hivyo tofauti inayokuja hapa, mapendekezo ni hili ambalo linaonyesha kwamba tume Kamisheni ile kabla haijatangazwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais atayapata wapi yale majina? Badala ya kuyapata yale majina kwenye vyanzo vya ndani kwa siri, sasa majina yale yapatikane kutokana na tangazo ambalo limetangazia Watanzania wenye sifa waweze kuomba, na watu hao waombe na wachujwe na wasailiwe. Hiyo ndiyo pendekezo kubwa.
Pamoja na kwamba feeling yetu sisi ni katiba mpya ndio italeta mabadiliko halisi kwenye mfumo, lakini sio mbaya kutoa maoni iwapo kama italazimika tutaishia kwenye kurekebisha hizo sheria za uchaguzi na sheria ya tume. Swala ulilolisema la kuunganisha chaguzi ambazo ziko chini ya tume na chaguzi ambazo ziko chini ya TAMISEMI ziwe chaguzi moja ni swala ambalo nakumbuka hata mimi nikiwa bungeni tumeshalipigia kelele sana na kulitaka chaguzi zote za nchi hii ziwe kwenye chini ya usimamizi mmoja, zote ziwe chini ya tume moja ya uchaguzi ambayo ni huru itakayoenda kusimamia ngazi hizi zote za uchaguzi kutoka rais kuja wabunge kwenda madiwani pamoja na wenye viti wa mitaa, yani ile system yote ya kiuchaguzi ya chini ambayo ilikuwa chini ya TAMISEMI, nayo yote tulipigia kelele sana miaka yote kwamba tunataka sasa iwe chaguzi zote ziwe chini ya usimamizi mmoja ambao ni Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo kama ndio kitu kitaenda kufanyika kwenye haya mabadiliko yanayokuja, of course ni kitu ambacho kila mtu alikuwa anakitaka na sababu ziko wazi. Ya karibu kabisa kwa faida ya nchi ni sababu ya kiuchumi, kwa sababu why uwe na chaguzi mbili mfumo mzima, wakati kwa hizi chaguzi kwa pamoja utakachofanya ni kuongeza tu maboksi ya kura, yani badala ya kuwa na kura ya rais, mbunge na diwani, maboksi tu ndio yataongezeka pale katika ile meza au katika ile lineup ya nani maboksi ya uchaguzi, na sio tena kuanza usimamizi mpya, magari mapya, mifumo mipya, kila kitu kipya. Kwa hiyo mnakuwa mna gharama mara mbili katika msimu wa mwaka wa miaka mitano ya uchaguzi, mnakuwa na chaguzi mbili bila sababu ya msingi. Changamoto ni nyingi sana, yani changamoto ni nyingi sana, ndio maana unaona yani kiasi kwamba tunaona yani suruali na viraka, kiasi kwamba je, tuweke viraka au tunahitaji kitambaa tushone suruali mpya ili tuwe na mtoko mpya, mtoko ulionyooka, kwa sababu changamoto ni nyingi mno. Kuanzia kwanza kuaminika kwa wajumbe wenyewe wa tume za uchaguzi, kwa namna wanavyopatikana. Hakuna mtu anaamini mtu ambaye anateuliwa na rais kusimamia uchaguzi anaweza akaenda against rais mwenyewe au akaenda against wagombea wa chama ambacho rais huyo yupo. Na hii iwe rais wa CCM, iwe rais wa Chadema, iwe rais yoyote, sio mfumo rafiki kuwa na tume ya uchaguzi ambayo viongozi wake au wasimamizi wake ni wateule wa individual, wateule wa rais, wanawajibika kwa mtu.